Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika miongoni mwa mambo ambayo aliwahi kuyatabiri na akayaweka wazi juu yangu mimi na wewe, wakati akiwa anazungumza na maswahaba, lakini pia anazungumza na mimi na wewe. Maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwa yanaashiria ubora wa al-amalu salihi, matendo mema, inda fasadi zaman, fadlu al-amali as-salihi inda fasadi zaman, ubora wa matendo yaliyo mema utakapofika wakati zama zitakuwa zimeshaharibika, kila kitu kibovu, kila kitu kiko hovyo. Wakipatikana watu wakaamua kujipinda pamoja na uharibifu wa zama na mambo yaliyopo na machafuko yaliyopo, wakaamua kujipinda katika matendo mema, basi hawa wanafanya jambo bora sana ambalo malipo yake yatakuwa ni makubwa kulinganisha na malipo ya wale ambao waliokuwa wakiyatenda matendo mema kabla ya zama hizo. Ndugu zanguni, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilifika wakati akasema, al-ibadatu fil harji kahijratin ilayya. Katika hadithi aliyopokea Imam Bukhari na Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema al-ibadatu fil harji, mtu aliyeamua kujibidiisha kwa ibada lakini katika wakati unaoitwa harji, asema huyu anachokifanya kama vile anafanya hijra ya kuhama kwa ajili yangu. Kuna watu walihama pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara tu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akinyanyasika katika mji wa Maka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaamrishwa ahame kutoka Maka kwenda Madina. Wako watu wakasema, Mtume, hatukuachi, huwezi kuhama peke yako, na sisi lazima tufatane na wewe. Walillahi alhamdu, walipatikana watu wakaitwa muhajirin. Hawa kilichowasukuma kuhama ni kwa sababu ya kumtetea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asizidi kuathirika katika maeneo yale, ni kwa ajili ya kuhakikisha wanalinda kile ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam amekileta na kuja kukielekeza. Wakaamua na wao wahame pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hawa hata ile daraja yao minal muhajirin wal ansari, daraja yao hawa ni kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hali hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kufananisha daraja ya hawa waliohama kwa ajili ya dini, waliohama kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anataka kufananisha daraja hii na daraja ya watu watakaojibidiisha na kuganda katika kufanya ibada katika wakati gani? Fil harji. Hii harji ni wakati gani? Wametafsiri neno harji, maana yake ni kwamba tunaposema neno harji, wanasema zile zama za fitna, zama za fitna, zama za mitihani, zama za majanga, zama za mambo kadha wa kadha. Wakipatikana watu wakafanya matendo mema wakajibidiisha na ibada, hawa wanafananizwa na wale muhajirina waliohama kutoka Maka kwenda Madina, lakini kilichowahamisha ni kwa sababu ya kumgadi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini si hivyo tu, ni kwa sababu ya kuhakikisha wanaihami dini aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alharji ni zama za fitna, lakini pia wengine wakafasiri almuradu bilharji huna, makusudio ya harji hapa kwamba ikhtilatu umuri nas, yani kuna zama za kuchanganyika kwa mambo ya watu, yani watu kuna mambo yamechanganyika, mambo mengi sana, kama zama tulizokuwa nazo, watu wana mambo kadhaa wa kadhaa mazito ya kumkera Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na ndio maana hata ukitaka kuyajua hayo, yule mcha Mungu wa kweli sio yule ambaye kaenda kujificha maporini. Mcha Mungu wa kweli sio yule aliyekwenda kujificha maporini, shekhe. Ili uwe mcha Mungu, hebu toka mjini uone mambo yalivyo. Tokezea mjini, utaona kila aina ya mambo mazito na magumu utayakuta mjini. Sasa ukimwona mtu anaweza kuidhibiti nafsi yake akasema hapana, pamoja na haya ninayoyaona hapa mjini, lakini kwa hali itakavyokuwa minabaki katika jambo la kumwabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila anachokiona maadhallah, Mungu nilinde na hili. Kila anachokiona astaghfirullah, Mungu nakuomba msamaha kwenye hili. Kwa hali hii inaweza ikamsukuma mtu kufanya ibada. Kwa mtu wa design hii, huyu ndio anafananizwa na wale muhajirina zama tulizokuwa nazo. Kwa mfano, shekhe, si jambo rahisi kwa dunia tulionayo, sio jambo rahisi kwa dunia tulionayo. Mtu amemiliki eneo akaona hapana, eneo langu hili nitoe kwa ajili ya jambo la Mungu. Shekhe, zama tulizokuwa nazo vishawishi ni vingi, mambo ni mengi, ulimwengu umekusanya vitu vingi kiasi ambacho mtu anaona kwamba mimi nitoe kijieneo changu hiki, lau nitakatakata vipande kadhaa, mamilioni ya hela mimi naingiza hapa. Ni wakati mgumu tena. Kuna wakati hata kama ndio unaishirikisha familia unaikusanya, mwanangu, mimi katika hili eneo ambalo Mwenyezi Mungu amejalia kuwa nimelimiliki, nataka nitoe sehemu tu katika eneo hili, ili mradi lifanyike jambo la dini hapa, pajengwe msikiti, lifanyike madrasa, mambo yasomeshwe mambo ya dini hapa. Inawezekana miongoni mwa familia wale wale wakaona mbona umepitwa na wakati? Yaani uache hela kweli ufanye jambo hilo, watakuona wote, watakuona huna maana, kwa sababu ni zama tulizokuwa nazo, ndio zamanul harj, zama ambazo zina mchanganyiko wa mambo mengi sana katika hii dunia. Na ndio maana unaweza ukakuta kwamba mwingine amemiliki kijisehemu kidogo, akawa na utayari, hiki hiki kidogo nilichojaliwa na Mungu, hiki hiki na mimi namkabidhi Mungu, kwa sababu naamini kuna maisha baada ya haya, naamini kuna maisha mengine baada ya haya. Kitakachonifaa, kitakachonisaidia ni kile ambacho nimekitanguliza kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra. Chochote mtakachokitanguliza mtakikuta mbele ya Allah. Usimuone mtu kama vile mpumbavu mjinga fulani hivi kaishiwa na mambo. Inafika wakati anaona ile mali yake aliyoimiliki kama vile haina maana katika maisha yake, alafu unamuona kama vile mjinga. Huyu ana akili kubwa shekhe, ana akili kubwa sana. Na tuchukulie tu mfano jengo kama hili la msikiti limegharimu kiasi gani cha fedha? Masjidi hadha, kiasi gani cha fedha kimegharimu hapa? Lakini unakuta mwingine akichimba kisima cha maji, milioni za fedha zinaingia pale. Haya, kwani hawa hawana mipango kwa ajili ya kutengeneza tu mazingira yao ya dunia? Ukimwona mtu anaimiliki nafsi yake pamoja na mipango ya kidunia, pamoja na vishawishi ambavyo watu inaweza ikafika kama vile nyinyi mnapoteza mali bure. Tena mwingine anatoa maneno ya fitina, wewe jenga msikiti hata wala popo tu, kuna wasaliji bwana? Hakuna wasaliji shehe. Wewe unatoa eneo hili unaacha kuchukua hela. Shehe, kuna dini sasa hivi, piga hela, watu watakushawishi. Hizi ni zamani fitna hizo, zamani alharji. Mambo ya watu yako mengi sana, unaweza ukafitinishwa kwenye mambo mengi sana, lakini ukimwona mtu ameng'ang'ania kwenye jambo la ibada, kutaka kutenda amali njema bila ya kutazama vishawishi vya kumtoa kwenye lengo lake, vile vishawishi haviwezi kumfanya jambo lolote. Huyu kwa mujibu wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafananishwa na wale muhajirin waliohama kwa ajili ya kumtetea mtume na dini. Si jambo dogo, si jambo la mchezo. Mifano tu, kwani wangapi wanamiliki mamilioni ya fedha? Wengine ukimwona mtu kajenga Basi anatafuta eneo, anajenga gesti, anajenga baa, anajenga vitu ambavyo havina mipango yoyote. Wengine wanadhamini tu mamisi, yani mabinti watembee wakiwa oriana. Fedha hizo shekhe. Sasa zama kama hizi ukimwona mtu anaamua anakomaa katika jambo lake la kheri, anafanya amali njema kwa ile neema ambayo Mungu amempa, daraja yake si ndogo shehe, daraja yake ni kubwa sana. Kwa hivyo kama kuna mambo ya kujifunza mimi na wewe na mwingine, tunapoyaona mambo kama haya, tusije tukaangalia tu tukasherehekea tu, tunafungua msikiti leo alhamdulillah, tuna eneo hapa umejengwa msikiti na mambo mengine yanafanyika hapa alhamdulillah. Jiulize wewe sasa, wewe umefanya nini kwa hiko ambacho Mungu amekujalia? Unafikiria kufanya nini? Kwa sababu wengi tunakuwa na mipango, ni Mungu akinijalia nikipata kitu fulani nitafanya jambo fulani, yaani mipango yake anaipanga wakati hana, lakini akipata tu ile mipango yote imeishia hapo, tayari inageuzwa ile mipango. Badala ya kufanya lile azimio lake alilofanya, anaona atapoteza. Ndugu zangu ni Waislamu, na hasa kipindi tulichokuwa nacho ni kipindi ambacho mtu ukitenda kheri moja malipo yake ni makubwa sana. Tuwashukuru sana ambao wakikaa wanafikiria, wanajiuliza, mimi hivi nimefanya jambo gani kwa ajili ya Mungu, kwa neema hii ambayo Mungu amenipa, nimefanya nini? Mtu anaamua kutoa shukurani zake za dhati kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuonyesha vitendo kwa rasilimali ambayo Mungu amempa. Niliwahi kusema mahala neno ashukuru, kushukuru maana yake na tunaambiwa lazima ukipata neema uishukuru. Sasa kushukuru maana yake sio shukurani ya maneno, shukurani ya vitendo ndiyo shukurani ya msingi sana katika maisha yako. Na neno ashukuru ni sarfu al-abdi jamia ma an'ama Allahu bihi alayhi lima khuliqa min ajlihi. Ukisikia mtu anatoa shukurani ni yule mja akaamua kutumia vyote ambavyo Mungu amemneemesha kwenye matumizi ambayo hizo neema zimeumbwa kwa ajili ya matumizi hayo. Yaani Mungu anakupa neema, anakukadiria kwamba neema hizi mimi nataka utumie kwenye matumizi haya. Ukimuona mtu anatumia matumizi hayo hayo ambayo Mungu anayataka kwa neema aliyopewa, basi huyu shekhe yupo katika kushukuru. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja wakati anafanya ibada zake, maanake usiku anaamka anafanya ibada, usiku anaamka, wakati mwingine anakesha usiku mpaka miguu inavimba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ile hali ile Bi Aisha ilimtia mashaka sana. Bi Aisha ilimpa mshangao. Auliza, Rasulullah, inakuwaje unapata shida wewe wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshakusamehe? Aya zimeshuka ndani ya Qur'an, inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Kwamba wewe mbona ushasamehewa madhambi, kinachokufanya mpaka usiku lali nini? Msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam, majibu yake yalikuwaje? Akasema, afala akunu abdan shakura. Unataka mimi nisiwe mja mwenye kushukuru? Sawa, Mungu amenipa neema ya kunisamehe madhambi, sasa nimshukuru, namshukuru hapa. Kwa shukurani ya vitendo ni shukurani ya msingi sana. Ndugu zetu hawa ambao walillahi alhamdu kwa namna moja ama nyingine wanayafanya haya sio kwa kutaka sifa, wanayafanya haya si kwa maana wana pesa sana kuwashinda wengine, wanayafanya haya si kwa maana mtu katosheka karidhika na kiasi cha fedha alizokuwa nacho, wanayafanya haya si kwamba yeye ana uwezo mkubwa kiasi ambacho yani kama ni eneo cha kufanyia hana, kama ni fedha hajui matumizi atumieje, ndio anaamua kufanyia. Hapana Sheikh, haya ni mtazamo mkubwa huu, na ndio maana anasema zama tulizokuwa nazo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-ibadatu fil haraji Kahijratin ilayya. Mwanadamu kujipinda na ibada katika zama hizo za machafuko ya zama, machafuko ya mambo, kila kitu kimeharibika, fitna zimekuwa nyingi. Huyu bwana malipo yake ni kama malipo ya kuhama kuhamia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kuitetea dini. Ndugu zangu watukufu, tumuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie haya tunayoyaona ambayo wenzetu wameonyeshwa, wameamua kuingiza fikra zao, wakafikiria kwa kina sana, wakaona umuhimu wa haya mambo, sisi tuchukue nayo ilmu. Mimi na wewe tushafanya nini mpaka sasa? Lau tunaondoka muda huu, tunakwenda kusema nini kwa Mungu? Katika maisha yangu nimefanya nini kwa ajili ya Allah? Lazima tujiulize haya. Wenzetu ndo wanafanya hivyo, sisi bado. Basi kila mmoja kwa nafasi yake, insha Allah taala atie azma, mwenye nacho afikirie kufanya la kufanya kabla hajaondoka. Yule ambaye hana amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie kitu cha kupata ambacho kitakachomsukuma yeye aweze kufanya na aache cha kuacha kitakachomsaidia akhira yake. Wengi tunajisahau, tunakumbushana leo kwamba ni mambo muhimu sana, kwa sababu maisha yetu ni mafupi na hapa tunapita, leo tupo, kesho hatupo, lakini baada ya kutoka hapa tuna maisha mengine baada ya maisha haya. Maisha hayo yanahitajia amali zetu njema. Maisha hayo wala hayahitaji magari yetu. Maisha hayo hayahitaji majumba tulionayo. Maisha hayo hayahitaji watoto tulionao. Maisha hayo hayahitaji chochote tunachokiona tulichokimiliki hapa duniani. Yanahitajia nini tumekitanguliza kwa ajili ya kesho yetu. Ndugu zangu watukufu, tumuombe sana Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe, atujalie, atupe mwisho mwema.